Familia ya mzee wetu Jonathan Kiilu wakiongozwa na rafiki wetu Bishop Nzomo, kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Mbowe na wale wote ambao wamefika hapa katika hii sherehe ya kumsindikisha huyu mzee baba yetu, na wale wote marafiki na familia. Baitu mweyaseo, mweyaseo ingi, mweyaini museo na mavinda onthe muliega andu aitu muli okuo no mwiyumiriirie ona twahererio ni Kasongo. Asante sana. Thank you very much. Baba Askofu, tumeshukuru sana kwa kutupatia nafasi. Bishop Nzomo ni rafiki wa familia yetu, wamekuwa wakifanya kazi pamoja na Reverend Dorcas. Amewahi kufika kwangu nyumbani Karen, tumekula pamoja, tumeketi pamoja. Ameweza kufika kwangu wa Munyoro, tumekuwa family friends, na kwa hivyo tulipopata habari ya kwamba mzee wake ameaga, tukasema tutakuwa pamoja kwa maombi na kuja na handkerchief kupangusa nyinyi machozi. Kwa hivyo kwa niaba ya familia yangu Reverend Dorcas na vijana wangu, tumekuja hapa Kathiani kuja kusema pole na kuambia nyinyi asanti kwa kuja kushikilia hii familia. Hiyo ndio desturi na mila ya Afrika. Mmoja wetu akiwa na majonzi, tunakuja na kitambaa kupangusa yeye machozi. Kwa hivyo Bishop Nzomo and your family, please take heart. Tuko pamoja, tutaendelea kukuombea. Mimi sitaki niseme mengi, lakini kwa sababu niko hapa Ukambani, lazima niongee na nyinyi Wakamba kidogo. Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Cousins, hi. Mumefurahi Kuzo amefika? Makuzo wapendane wasipendane? Waongee wasiongee? Wapange pamoja wasipange? Najua sisi Daktari Kalonzo Musyoka, Wakamba na watu ya mlima tumeenda hasara kubwa sana kwa sababu hatukuwa tunaongea. We are one family but we never sat together. Any family that does not sit together gets destroyed. Ile hasara yote Wakamba mmepata, ile hasara watu ya mlima tumepata ni familia kukosa kuketi. Lakini sasa tumechanuka kama familia, si ndio? We will stay together as a family. Niliona watu ya ODM wakiambia Kalonzo, oh, sisi tunataka wewe lakini hatutaki yule Riggy G. Sasa utaambia mtu awachane na ndugu yake? Yeah? Na hao wako kwa Kasongo. Kama mnataka Kalonzo, mtoke kwa Kasongo mkuje muambie mkiwa baadaye. Oh, wengine wanakuja kuniambia wachana na hii Kalonzo. Hakuna pahali mtaenda na yeye. Mimi siko na Kalonzo kwa sababu ya siasa. Hapana. Mimi niko na Kalonzo Musyoka kwa sababu hii ni familia. This is a family issue. Na mimi nataka kuambia Kasongo na watu yake, muachane na familia yetu. Sijui mko na familia zenu. Mnauliza nini familia yetu? Mambo ya familia mtajulia wapi? Si mambo yetu tunaongea kwa nyumba kama familia. Sasa ile tunapanga kama familia huko ndani nyinyi mtajua. Wapange huko kwao kabisa.